Sasa unatoka unaenda kuongeaongea kule, wewe vinakusaidia nini? Wewe jambo langu linakusaidia nini? Mbona unanifuatilia fuatilia sana mwanangu? Sikiliza mwanangu. Hapo usiseme wewe kwamba hujaongea chochote. Wewe hujatoka hapo kazunguka kule mtaani unatangazia watu kwamba mimi nimeolewa.
Hey! Mbona kuolewa?
Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako, nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda.
Yaani udugu wangu, yule bwanangu si nikupaga habari zake.
Ehe.
Bwana si amenitafuta.
Wacha we.
Ehe, sijui mwenye kazipatia wapi, anajua mwenyewe, sikio kanipigia simu. Angel, njoo sehemu fulani, mimi nina shida na wewe. Kama unavyonijua mtoto wa Kitanga, sina habari. Nikajiandaa mwenzangu, nikala nikaulamba. Mpaka alipo nika request.
Wewe tena?
Aha. Nachelewesha fursa mie baada ya kufika pale. Kwanza nimepigwa na kitu kizito. Ushakula msosi wa laki wewe?
Wacha wewe.
Hey! Dada, nimekula msosi wa laki, yani kisinia kile cha Kumekucha.
Kumekucha.
Jamani, jamani. Taratibu jamani, mtatuvunjia milango eh? Milango yenyewe ya kwa kweli. Vipi tena? Mbona mbaya mbaya kwenye milango ya watu, shida nini?
Hivi wewe mwanangu Kizinde unanitafuta nini? Nakuuliza wewe unanitafuta nini Kizinde? Hivi wewe mwanangu huwezi ukachukua jambo la mtu ukakaa nalo mwenyewe kwenye roho yako? Huwezi.
Subiri nakwambie mwanangu, yani kabisa kabisa mimi kabisa akanifanyia mimi hivi kweli kabisa. Mimi mtoto wake kabisa akanifanyia hivi mimi, na kamtoa umu akalala umu miezi yote 9, alafu bado yeye ya.
Mama.
Akanifanyia mimi hivi. Mi leo hii nangekuwa na kalala sasa na magari huko stendi, si ndio? Nakawa sasa sijui fundi gereji, sijui nakawa nani sasa. Kweli kabisa. Simu yangu hamna kupokea. Nakapiga mara ya kwanza, simu kapiga sasa hakuna kupatikana. Kweli. Kweli baba, kweli akanifanyia mimi hivi kweli baba.
Mama, huwezi jua mamangu, kwa sababu hapa ni mjini. Huenda Kevin kakutana na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo cha msingi hapa tufike kwanza tukaone kwamba kuna shida gani ambaye inamsumbua, kisha mambo mengine yataendelea.
Wewe una kifua mwanangu, huwezi kukaa na jambo la mtu mpaka utoke ulitangaze tangaze mtaani kule ndio ujisikie amani.
Mimi mbona sijatangaza chochote? Afu mimi hiyo kwanza sio michongo yangu. Mambo ya ombea ombea na mimi tushapishana. Sasa hivi mimi naruka na brandi zingine bwana. Unaniletea mambo mengine, mambo meusi hayo blaza. Nishaachana nayo hayo. Sio vitu vyangu. Acha masiara bwana. Mimi siwezi kutangaza tangaza. Kwa wewe unaniona mimi mtoto? Mimi mtu mzima bro, eh? Live hizi hapa. Nimepewa hii eh? Hii blaza. Hii. Mimi sinaga mambo hayo bro, nishachaga. Mimi mtu mzima sasa hivi. Tufanye vitu kiuzima uzima bro.
Sikiliza Kizinde, wewe ni mtoto wa kiume. Kuna wakati ukisikia jambo la mtu kaa nalo libebe kiume. Kaza mwanangu, kaza. Sasa unatoka unaenda kuongeaongea kule, wewe vinakusaidia nini? Wewe jambo langu linakusaidia nini? Mbona unanifuatilia fuatilia sana mwanangu? Sikiliza mwanangu, hapo usiseme wewe kwamba hujaongea chochote. Wewe hujatoka hapo kazunguka kule mtaani unatangazia watu kwamba mimi nimeolewa.
Hey! Mbona kuolewa?
Sawa, lakini sio kuacha kupokea mimi simu wakati simu mimi akajua kabisa niko kwenye gari na kuja huku. Sasa mimi ungekuwa sio wewe baba, mimi leo na jamani. Au ndio mko hivi watu mkafika huku kwenye Dar es Salaam mkakaa sasa mkagongewa simu hakuna kupokea. Hivyo kweli? Kevi akanifanyia mimi hivi Kevi. Dani mwanangu ni sawa? Jamani.
Hapana mama. Ondoa jazba, usiwe na jazba sana.
Yule ni mtoto wako, unaweza ukaongea maneno mengine ambayo akatengeneza changamoto kwake. Hivyo tuendelee kwa sababu nyumbani tushafika, tushakaribia, sio mbali hapo. Kwa hiyo mimi sitoenda moja kwa moja kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo inabidi nikavifanye. Kwa hiyo tukikaribia kufika pale nitakuonyesha tu nyumba ile pale, alafu wewe utaenda pale. Kwa sababu sasa hivi sina mpango wa kuonana na bro kwanza sasa hivi.
Ni sawa kabisa. Ni sawa, yani nakashukuru sana baba. Yani nakakushukuru mno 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 baba. Yani nakakushukuru basi. Baba Mungu akakulipa baba. Ikevi.
Peleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu,
Yaani wewe mimi nakuuliza ulikuwa wapi unanijibu nini? Unanijibu tu kirahisi rahisi, nilikuwa hapo, nilikuwa hapo. Wewe mwenda wazimu kumbe wewe. Si nilikuachia nguo ufue wewe. Sasa mbona hujafua? Unaendaje kuzurura wakati nguo hujafua? Wewe mwanaume ukoje wewe lakini?
Lakini mke wangu, sasa ikutakiwa tufike hatua ya kupigana kama hivi vibao mke wangu, afu mbele za watu hapa nje watu wanachungulia madirishani, sio vizuri.
Haya, tuachane na habari za nguo. Chai. Unajua kabisa mimi narudi natoka kazini nimechoka, nina njaa, nitakula nini na wewe hujapika mpaka sasa hivi? Wewe usinitibue wewe. Na bila shaka mimi najua utakuwa umechepuka.
Ah, mke wangu mimi sijafanya hivyo bwana, mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani mimi nichepuke kweli mke wangu wewe upo? Nawezaje mke wangu? Si aka siwezi, mimi sijachepuka. Nachepukaje?
Umetoka kuchepuka. Sio unatoa macho hapa kama ndubwi. Sasa sikia nikwambie, nitajua tu kama umechepuka kweli au nakusingizia. Piga push up hapo.
Ah, mke wangu sasa kweli nipige push up kweli hapa watu wanapita njiani hivi wanaona sio vizuri bwana mke wangu. Wewe nipe sababu nyingine. Basi mimi nitafanya tu mke wangu. Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje? Na ndo tayari nishakubali kuolewa. Nitafanyaje?
Wewe unionea hata huruma, mimi nakuhangaikia wewe kutwa kucha, mimi nakufikiria wewe, nihangaike, nijue ni namna gani nitapata pesa nikuhudumie mwanaume, lakini wewe huna hata fadhila, vikazi tu vidogo dogo vinakushinda. Ukoje wewe lakini? Nimekwambia piga push up hapo. Naomba usinipinge, fanya nilichokwambia. Au unanibishia? Piga push up bwana. Nakutia kibao kingine hapa. Unaita umalaya umalaya wako hapa.
Lakini mke wangu sawa basi mimi napiga tu haina shida, lakini hujanifanyia haki mke wangu, kunidhalilisha tu huku mke wangu. Kweli kabisa kweli.
Kia piga push up.
Napiga mke wangu. Basi ngoja nipige, haina shida. Wewe umetaka sasa mimi nafanyaje? Nafanyaje tena na ndo umetaka wewe mke wangu? Wewe tena ndo umetaka mimi nikatae? Sawa.
Unajifanya nitakunyanyukia.
Mimi mke wangu sio sawa bwana. Lakini si ungenipa tu adhabu nyingine. Sawa, haina shida basi.
Piga 20 nataka.
Moja,
Piga push up bwana, fanya haraka haraka. Mbona unalemba mwandiko hivyo?
tatu, tu. Kuolewa huku jamani, kuolewa mke wangu watu wanaona hivi, watu wanaona jamani, mke wangu unanidhalilisha mimi mke wangu jamani. 4, 5,
Yaani wewe, yani mimi nahangaika na kuhangaikia wewe, wewe naona naenda kuhangaika na michepuko. Umeenda si umepata kimwanamke kwa kidogo dogo ambacho chepesi kubebeka, sijui anasema wenyewe English figure, na umeenda kumpalamia, si ndio? Unaona mimi labda mnene sikutoshelezi. Sasa nakwambiaje, huo malaya wako utakutokea puani. Sitaki masiala mimi na mali yangu.
koma kwenye penzi lako taratibu, mama tusinde puta. Penzi lako sina ujanja, kwako limenoga.
Fanya haraka.
Taratibu mpenzi.
Wewe mama vipi? Mbona tangu umefika umejisimamisha tu unashangaa shangaa? Una shida gani? Au ndo mshangazi wake si ndio? Nakuuliza ndo mchepuko wake? Muone kwanza. Umefika tu hata ueleweki.
13. Mke wangu majirani hao wanavyokuja hivi jamani, mke wangu naheshimu hata majirani mke wangu. 14.
Wewe bwana wewe, jirani jirani, wewe jirani anakuhusu nini?
Au ni shangazi lako kweli lilokuwa limekuzubaisha huko, si ndio? Au wewe ndo mchepuko wake? Mbona unamwangalia sana mme wangu? We mama wewe. Huo umalaya huo, umalaya kwa vitoto vidogo. Niachie mme wangu, sio unamwangalia tu unamtolee.
Mke wangu nimemaliza bwana.
Unaona? Hey, unaona? Yaani Mungu wa ajabu jamani, anawaumbua watu mapema kabla hata jua halijazama. Nilikwambia wewe umechepuka, umeenda kwa mwanamke mwingine, si ndio unaona? Tena bora basi hata ungeenda kupalamia kasichana kadogodogo. Umeenda umempalamia mama. Tunakaribiana karibiana tu. Kwa hiyo mimi mshangazi na umeenda tena kubeba mshangazi mwingine. Kwa mama nawe uache umalaya jamani, ka kijana kadogo haka. Niachieni jamani kijana wangu. Haya, na hiyo mifuko ndio umemletea zawadi bwanako au? Watu wengine bwana.
Mke wangu, huyu ni mama yangu. Karibu mama. Shikamoo. Karibu mama.
Mama. Karibu mama. Mama. Karibu mama. Karibu. Okay. Karibu mama. Karibu ndani.
Mama karibu.
Taratibu mama, tusinde puta. Penzi lako sina ujanja, kwako limenoga. Hey, nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda.
Shoga, nywele zako zinamba
Yaani chafu
lakini nzuri.
na nywele ndefu, mashallah. Ndio hivyo nahangaika nazo. Unajua shoga yako mvivu mimi kusukwa, naogopa kufinywa.
Hata mimi shoga yangu naogopa kufinywa kama nini, kusuka sipendi.
Hey, shoga yangu. Nimekumbuka kitu. Hivi unajua kuna ubuyu sikukupa. Juzi basi pale kwenye kikoba nimemchezesha mtu magumi kama simfahamu. Hey, nani ule mama nani ule pale kwa kina nani? Yule nani mama Mwajuma.
Mama Juma
Wewe dada nimempiga. Nimempiga kama mtu ambaye sio mtu wa karibu. Sio unaelewa? Naona analetea mambo meusi. Nimepata taarifa zake kwamba anammendea huyu rasi wangu. Hivi anajua ni jinsi gani mimi nimepata naye tabu huyu kijana? Au yeye anataka kupalamia palamia tu mahusiano ya watu? Hey, dada sijataka kulaza damu. Nimempiga, isingekuwa wale wana vikoba wenzetu. Ungesikia leo niko polisi shoga yangu. Hey. Aha, sitakagi mchezo mimi kwenye jambo langu.
Shoga yangu, bora ulivyomkomesha. Yaani bora ulivyompiga kisawa sawa. Yaani tena umemkomesha kisawa sawa. Yaani wanashindwa kutafuta mabwana wao, wanafuatilizia mabwana wenzao. Safi sana ulivyomkomesha, ulivyomkomesha kisawa sawa yani.
Afadhali nimekutana na wewe Dani. Huu mguu unauona hapa, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Hivi Dani, mbona unanikosea heshima mimi? Eh? Dani, mbona unashindwa kuniheshimu mimi kama rafiki yako ndugu yangu? Eh? Sasa ulichokifanya ni nini? Haya, kipi kilichofanya upokee simu ya bi mkubwa? Na sio tu kupokea simu Dani. Umeenda umempokea bi mkubwa, umemchukua na umemleta nyumbani. Eh? Nini sasa hivi? Nini? Ina maana lengo lako nidhalilishe, si ndio? Nidhalilishe kwa mama yangu mimi, si ndio? Dani, kweli? Kweli kabisa inawezekana kabisa wewe unafanya kitu kama hiki?
Sasa mimi ningefanyaje rafiki yangu? Kwa sababu gani? We mama analalamika kakupigia simu upokei. Eh? Mama kakupigia simu mara kibao tu upokei. Sasa mimi ningefanyaje? Kancheki hapa kwa sababu mimi mwanangu nini nafahamu mazingira yako unakokaa, nikaamua nimlete. Sasa ningemwacha pale Mbezi rafiki yangu? Wauni wangempokea pale, wangeenda wakamfanyia vitu vya ovyo huko, ingekuwaje yani? Angelaumiwa nani?
Vitu vingine mwanangu lazima tupige mahesabu. Mimi nikaona nimchukue tu kwa moyo mweupe nimlete home.
Sikiliza Dani. Mimi kutokupokea simu ya mama nilikuwa na sababu. Yaani sio kwamba tu nilikuwa sipendi kupokea simu ya mama yangu, nilikuwa na sababu. Dani, wewe unaelewa maisha yetu. Unaelewa maisha nayoishi mimi Dar es Salaam. Dani, eh? Isitoshe wewe ndio msiri wangu, wewe ndio rafiki yangu. Tumetoka wote kule mkoa, tumekuja Dar es Salaam kupambana kutafuta maisha. Mimi maisha nayoishi ni siri yangu mimi na wewe. Sasa au kama wewe unaenda tena unafanya vitu kama hivyo, familia wanakuja wanajua kwamba mimi naishi katika maisha fulani, maisha ambayo labda wao walikuwa hawayategemei. Ndio kitu gani hiki Dani?
Sasa rafiki yangu unachoficha hapa ni nini? Kwa sababu kila kitu kiko wazi, jamii yote hapa inafahamu kwamba ndugu yetu unafanyaje? Umeolewa.
Dani.
Eti mama, yaani unaacha kufuatilizia mabwana wao, wanafuatilizia eti mabwana wenzao. Yaani wanamuona mwenzao ana bwana wake, wanamuona kama anafaidi. Hivi watu wa mtaa huu wakoje? Kwani mtu anashindwa kutafuta mwanamume wa kwake mpaka achukue mwanamume wa mtu? Vizuri ulivyomkumuta shoga yangu.
Mama, mimi natoka.
Wewe Fina wewe, hebu tulia hapo. Unatoka na ngoma gani? Hivi ina maana wewe huoni wageni hawa? Kinachokufanya uondoke bila kupika ni nini? Fina, hebu jaribu basi kuwa hata na haya. Uso umeumbwa na haya, lakini wewe mwanangu huna haya hata kidogo. Achaga basi hayo mambo yako, pumzika kidogo, kuna wageni, kaa ndani basi upike, mtoto wa kike wewe. Mbona una aibu? Lo.
Lakini mama, mbona unapenda kunionea hivyo mimi? Yaani kila masaa tu ni kunionea tu. Mimi hata kama mimi ni mdogo bwana. Kwani wewe hujui kwamba leo zamu ya baba kupika? Ah. Wewe mpigie simu baba mwambie kuna mgeni aje ampikie hapa, anahisi njaa. Maana mimi hapa nishampanga rafiki yangu kwamba tunaenda kukutana, ndio ananiambia mimi nirudi ndani kupika. Mama, mbona unanifanyia hivyo lakini? Ah. Mimi na michongo yangu huko tayari nishapangana na wenzangu, tena ananiambia nirudi ndani kupika. Mimi michongo itanipita. Ah. Mimi natoka bibi. Kwa hiyo.
Sikiliza nikwambie. Acha kuongea maswala kwamba mimi nimeolewa. Si unanielewa vizuri? Sawa, hata kama jamii yote inafahamu, lakini wewe hutaki kuongea hivyo, eh? Ina maana unanivunjia heshima mimi sasa. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiongea hapa kina maana Dani, si ndio? Acha bwana, acha bwana, wewe ni rafiki yangu, lazima ifike hatua uniheshimu mimi.
Basi rafiki yangu, tufanye nimekosea, nimeongea kauli mbaya. Sasa unamfichaje mzazi rafiki yangu? Kwa sababu yule ndo mazingira yako yote anayaelewa, akakulea wewe yule. Eh? Kakufanyia mambo yote mazuri mpaka sasa hivi unafikia hatua hii. Sasa hivi mwanangu unaingia mjini unafanya siri tena unamficha mama kwenye jambo kama hili. Okay, tufanye hivyo. Sasa mwanangu, wewe mimi nilikwambia tuingie zetu town hapa nini, tuje tupambane. Mazingira yalikuwa fresh tu pale gereji pale. Tunapiga kazi pale, napata riziki nini. Lakini mwanangu ukachagua kwenda kulelewa rafiki yetu. Eh?
Sikiliza Dani, unazidi kunikosea. Nimekuzuia usiseme kwamba mimi nimeolewa. Lakini sasa hivi tena umevuka mpaka unaenda kwenda kusema kwamba mimi nalelewa. Yale yale tu ya kunivua nguo. Eh? Sikiliza nikwambie, siku zote ambazo mimi huwa nakutegemea unipe ushauri wa maana, hujawahi kunipa ushauri wa maana, hasa kwenye swala ambalo linamhusu mke wangu mimi. Sikiliza nikwambie, mimi naishi na yule mwanamke nampenda. Yaani hakuna kitu chochote ambacho naweza nikakifanya mimi kikawa against na yule mwanamke nampenda. Eh? Dani, mimi nawezaje kumwacha yule mwanamke mzuri? Mwanamke ana shape. Eh? Mwanamke ananipa kila anachokitaka, mwanamke ananipa mahaba, mahaba ya dhati. Alafu wewe unaniambiaje masuala kwamba mimi niende nikachukua ushauri sio na nini nini na vitu vingine kama hivyo, kwamba nikae mbali na yule mwanamke? Hicho kitu sikiwezi Dani. Nilikuwa naenda nyumbani kwako, lakini kwa sababu tumekutana hapa na nimesha kuchana, acha niendelee na maisha mengine. Acha niwahi nyumbani. Acha nimwahi mke wangu.
Hii Lemi, yani nimefika, yani nimekuta mambo ya ajabu. Si nikakuta kaka yako sasa, nakwambia hii, yani akafanyishwa mambo ya wanawake, yani aibu.
Yaani lemi aibu nakwambia hivi, nakazunguka huku nyuma nakaona nikupigie kwanza simu. Yaani hata kula hamna bado. Naona kwanza, yani nakaona tu moyo uko unanyonga nyonga, nikaona kwanza nikupigie simu. Kwanza akaolewa na limwanamke hilo likuwa kabisa, yani hata we uko mdogo. Nakwambia linene, acha kabisa, linamnyanyasa kweli kaka yako. Yani nakwambie, yani mpaka nakakana nakajiuliza kwa nini huyu mtoto akafanywa hivi kweli? Hakuwaka hivyo. Yani na mimi niko nakawaza hivyo, nikaona kabisa hapa hamna kukaa sana hapa, lazima nimtoe kabisa kwenye haya mambo haya, hakuna kabisa. Hii, mwanangu kabisa wakamfanya hivi kweli? Hii, acha kabisa. Hey. Mama, nalikuwa nakaongea na rafiki yangu, ukasikia?
Aka sijasikia kitu mama. Sijasikia chochote. Sijasikia chochote mama. Karibu chakula.
Asante mama.
Karibu chakula.
Asante mama. Asante.
Na mke wangu. Karibu mama. Shemeji karibu. Karibuni, karibu mama, karibu. Shemeji karibu. Hii mboga hii tule mimi na wewe hii. Alafu hii hapa hii ale mama pamoja na shemeji. Karibuni sana. Mama. Hao wanaitwa dagaa mchele. Huku ndo wanaopendwa sana, yani watu wanawatumia sana hao. Kule kwetu kule Mwanza, Geita hawapo hawa. Watamu. Shemeji kula.
Sisikia hata chumvi, yani hamna kabisa, ni mboga imepoa.
Ah, chumvi mke wangu. Usijali. Usijali, usijali. Wewe tena?
We ukaenda wapi sasa? Mkaa hapo.
Eh? Mama, si umesikia mke wangu anasema chumvi?
Mkaa hapo. Kwani yeye hawezi kwenda kuinuka mpaka wewe mwanaume ukainuka hapo ukapata chumvi?
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi.
Baby, bana, mimi siwezi kula hivyo kweli, siwezi kabisa. Kama vipi ninao. Chakula kina ladha, ni chumvi hakuna kabisa.
Lakini mama, acha tu nimpatie tu mke wangu chumvi. Wewe si unamuona lakini.
Usiwe mjinga wewe. Mwanaume ukatumwe chumvi.